Karibuni.
Asante. Shoga yangu, vipi? Maana nasikia jana ulikuwa tim tim.
Wewe tena nakuona na pacha wako.
Mamkubwa, jana kuona unagombana na mume wako, kampiga kofi mume wako.
Wewe. Siku nyingine watu wakubwa wakiongea ukae kimya. Shoga yangu, achana na mtoto. Ilikuwaje kwani?
Udugu wangu. Si yule bwana kaja na mtoto huko kasusiwa. Na iko kimwanamke chake huko kimada chake. Kamleta pale nyumbani. Mimi unavyonijua, nikaanzisha timbwili. Nikaondoka, ila leo jioni nitarudi kwa mume wangu.
Utarudi kwako? Kumbe ulikuwa unatikisa kibiriti.
Shoga yangu, nimerudi hapa nyumbani. Baba na mama wakakataa kabisa kunipokea bila talaka. Kwa hiyo wameniambia nifuate talaka ndo watanipokea. Na hapa nilipo naenda huko huko nyumbani nikaelewe. Mbichi na mbivu.
Shoga yangu, huyo mtoto wa nani?
Wewe tena. Mimi hata sijauliza mtoto wa nani. Leo nikirudi ndo nitaelewa yule mtoto wa nani. Naenda kulianzisha timbwili huko. He, wewe kesho nitakusimulia vizuri kama mzungu au Mwarabu.
Lakini shoga yangu uangalie. Hiyo mijulo yako utaenda kuiluka huko. Si unajua mama kijacho wewe. Usije ukaharibu bure.
Wewe njoo kesho ndo utajua. Sijali kijacho wala kifuatacho hapo unaponiona. Hey.
Winja winja.
Winja winja sijapoa.
Basi sawa shoga yangu. Kesho mapema nafika kwako mpaka tujue huyo mtoto ni wa nani.
Hey.
Nguvu za asubuhi.
Salama.
Samahani. Samahani kidogo, kuna kitu nataka tuongee. Kwanza pole sana kwa yaliyotokea. Maana jana nilikuona kama vile hauko sawa.
Kwanza niseme tusameane kwa kilichotokea. Yawezekana pengine hata wewe nilikukwaza jana, ila sikuwa sawa kabisa jana.
Mimi nilitaka kujua kimetokea nini kati yako wewe na mkeo Kiwembe?
Tatizo ni huyu mtoto alikuwepo ndani.
Hapo hapo mimi ndo nilitaka kujua yule mtoto ni wa nani na mama yake yuko wapi?
Simu inaita ndani.
Ni nani tena anayenipigia asubuhi hii? Nisubiri kwanza, nakuja Nguvu, ngoja nisikilize simu.
Sasa basi tutaongea jioni.
Basi sawa sawa.
Shemeji, nimekuja kwa mara nyingine, naomba unisikilize. Mimi kuna jambo nataka tuongee, nadhani utanielewa shemeji yangu. Ndugu yangu anahangaika sana na kuumia juu ya mapenzi yako. Naomba umsamehe na kumpa nafasi nyingine tena.
Unajua nilikuwa nakusikiliza, najua unazungumza kitu cha maana sana. Pengine nimepokea mgeni hapa amekuja kuongea vitu vya msingi, kumbe amekuja kuongea pumba, ujinga. Sikiliza. Yaani mimi ninachotaka kujua, mtoto wangu kampeleka wapi? Sihitaji maneno mengi. Ili mimi na yeye twende sawa, nataka kufahamu mtoto wangu kampeleka wapi. Baada ya hapo mimi na yeye hatutakuwa na ugomvi. Tofauti na hivyo hatutaelewana. Hivi umenipata vizuri hapo?
Mtoto yupo shemu, ila mnapaswa mwe kitu kimoja ili kujua mnamrudishaje mtoto hapa nyumbani.
Wewe nikuulize kitu. Mfano sasa nikukabidhi mimi majukumu nilionayo. Yaani viatu vyangu vivae wewe. Wewe ndio uwe baba. Umeelewa? Alafu uanze kumtafuta mwanao. Hivi ni maumivu gani utakuwa unapitia? Alafu mimi nije nianze kukushauri, shemeji mrudishe tu, tunajua anateseka na mapenzi. Wewe Huo upumbavu wako hapo usinizungumzie. Sije nikakuvuruga vuruga sasa hivi.
Nakuelewa jinsi unavyojisikia shemu, ila hukumu uliompa ni kubwa. Yule ni mkeo.
Sikia. Najua kakutuma, kakupangilia vizuri kabisa ili mimi niutulize moyo yeye arudi hapa. Sasa basi mfikishie habari hii. Mumeo kasema bila mtoto kupatikana wewe na yeye basi. Na wewe pikipiki posta, nisije nikaiona pua yako inarudi hapa bila huyo mtoto kupatikana. Sana kutuma sasa, kaongamaneni mumlete hapa huyo mtoto. Tofauti na hivyo sitaki kukuona wewe wala yeye. Afu wewe mimi sio mtu mzuri wewe. Nikikubadilikia humu utatembelea ulimi. Haya, toka kwangu.
Lakini
unaweza ukainuka, maana mimi na mambo mengi ya kufanya na vitu vyangu vya msingi natakiwa kuvifanya. Unaweza ukaondoka. Shemeji, shemeji.
Kiwembe mke wangu, nimeongea na baba pamoja na mama, wameniambia nije kuzungumza na wewe tuweze kuelewana. Urudi nyumbani. Urudi nyumbani.
Kurudi nitarudi, ila huyu mtoto simtaki pale kwangu. Mrudishe kwa mama yake ulikomchukua.
Mama yake na baba yake ningekuwa nawajua ningeshamrudisha Kiwembe huyu mtoto. Eh?
Naomba unisikilize. Kama mama yake umjui kweli, mchukue huyu mtoto nenda kamtupe.
Nikamtupe?
Sasa unashangaa nini? Una uchungu naye gani huyu? Umesema sio wa kwako, kamtupe.
Sawa. Mimi naomba urudi nyumbani. Ukishafika nyumbani au mambo mengine yote tutazungumza. Nadhani tutaelewana tu mke wangu.
Sawa, mimi nitarudi jioni, ila huyu mtoto nisimkute. Nakwambia tena, huyu mtoto nisimkute, simtaki kwangu.
Huyu ni malaika tu Kiwembe. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, mimi niache nitangulie nyumbani.
Haya, unaweza ukaenda.
Mtoto usimuhukumu, yanaweza mkuta.
Si huyu mtoto amezaa na mwanamke gani? Hata kanipe mimi heka heka na hii mimba. Huko huko.
Siwezi kulaumu, labda hali yako ulonayo ndo inafanya usinele.
Ehe, amesemaje?
Kakataa kata kata mumeo. Anachotaka kujua mtoto wake yuko wapi. Hilo tu.
Na wewe ukamwambiaje?
Mimi nimeona aibu kumwambia. Pengine ukamwambie mwenyewe.
Kwa hiki kilichotokea hata sijui atanielewa vipi. Mimi nachoona bora tunaende polisi.
Polisi? We mpumbavu nini? Polisi gani anaweza kuelewa kwa hicho kilichotokea? Utakamatwa na utawekwa ndani.
Acha, mimi jioni nitaenda kwake. Maana nilivyoondoka funguo nilikuwa nayo.
Unataka kufanya nini?
Nitajua mimi.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani nikirudi bila mtoto mgongoni?
Vipi mtoto amelala?
Eh, amelala. Ila nahisi kama ana homa hivi, maana mwili wake una joto kidogo.
Umempa dawa gani?
Wakati tunatoka hii safari tuliokuwa tumekwenda, tulipita hospitali. Alipewa dawa za mafua. Na hisi ndio inasababishia kumletea homa.
Uliniambia utaniambia kuhusu huyo mtoto. Imekuwaje?
Jana wakati narudi nilipanda bajaji. Kwenye ile bajaji nilikuwa peke yangu, nyuma nimekaa. Wakati tunaelekea katika msafara wa kurudi nyumbani, mbele tulisimamishwa na madada wawili. Wale madada walikuwa na mtoto. Wakati wanapanda wakanipa yule mtoto niwashikie. Mimi nilikuwa nimechoka choka. Kwa kwenye kumkumbatia yule mtoto nimekaa naye nikapitiwa na usingizi. Nilipokuja kustuka, wale madada wakawa wameshashuka. Nilimuuliza yule dereva bajaji, akasema naye hakumbuki kuhusu huyu mtoto, na wale madada pia hawakumbuki. Sasa Hapo ndo nilimpatia huyu mtoto.
Namuonea huruma sana huyu mtoto, maana ninapomjua mke wako, yaani kiwembe.
Wewe nguvu ndio nini hivi kusogeleana? Ah? Baraza hii kubwa singekata kule basi.
Kiwembe, kuwa na adabu. Kwani kukaa hivi ndo tunamaanisha nini?
Utajua mwenyewe. Alafu kumbuka huyu ni mme wa mtu, sio unamsogelea sogelea tu.
Hivi Kiwembe ana akili timamu kweli huyu? Safari hii nguvu kweli kapata mwanamke.
Smash, hebu tuachane na hizo habari. Tuachane nazo kabisa. Tunavyozidi kuendelea kuongea unanitibua. Yule mtoto wangu mimi nitampata tu. Nitampata tu. Alafu yule mwanamke yeye mwenyewe atajua anaishi vipi ndugu yangu. Siwezi kuumiza kichwa kabisa juu yake.
Mimi kwenye hilo naweza nikasema is up to you. Na baada ya hili nini kinafuata mbele?
Nakumbuka kuna siku tumekaa tumezungumza, kuna sifa fulani ulikuwa unazitoa kwa ajili ya fundi. Kuna fundi ulikuwa unamsifia sana kwamba anafanya kazi vizuri. Na mimi sasa hivi site kwangu kule kuna vitu kidogo nataka nikavirekebishe, niendelee kuvipunguza punguza kama kuchimba choo na pia kuweka madirisha. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kuniunganisha na huyo fundi wako.
Sawa, mimi katika kumbukumbu zangu fundi namba zake kweli ninazo, lakini nikifika nyumbani nitakagua kagua kwenye madaftari yangu na nikiipata mimi nadhani nitakutumia.
Mfanye kitu kama hicho kwa sababu ili muda mwingi niuwekeze kwenye vitu vyangu, nisipoteze muda sana kupambana na huyu mwanamke. Nikisema niendelee kumfuatilia fuatilia sana, nitakuwa nampa kichwa sana, atajiona yeye kama vile keki, kwa sababu alichokifanya ameshafanya, kishatokea. Umeona? Sasa mimi napambana kivyangu naye apambane kivyake. Kwa hiyo naona ni bora muda wangu sasa niuwekeze huko. Kwenye vitu vyangu vya msingi. Kwa hiyo nisaidie nipate hiyo namba ndugu yangu ili nionane na huyo fundi.
Sawa, lakini ushauri tu, toka umemfukuza mkeo mimi nakuona hauko sawa kabisa, hauko sawa. Na kuna kauli inasema kwamba ukiona mafanikio ya mwanaume basi nyuma kuna mwanamke jasiri sana, na mwanamke jasiri alikuwa ni yule pale mkeo, amekuvumilia sana. Hebu jaribu kulifikiria hili jambo na kumrudisha mkeo basi.
Wewe kitu ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja. Habari za mke wangu achana nazo. Mimi nisaidie hilo jambo. Mimi ngoja niingie nyumbani mara moja.
Basi sawa.
Yashanikauka machozi, hata nikilia hayaonekani. Taweleza nini nyumbani nikirudi bila mtoto mgongoni? Kapotelea wapi mtoto? Nisharudi nyuma haonekani. Bajaji nilopanda ishaondoka, lanifukuta joto natokwa jasho. Mume ndamweleza nini? Nahisi mimi ni mwanamke Wa kwanza kupoteza mtoto. Nani atakayeniamini? Watasema kwa jalala nimemtupa mtoto.